Ikiwa bado tupo kwenye mfungo wa Ramadhani na kwa Wakristo basi wapo kwenye Kwaresma. Hapa tunaona wasanii wetu wengi sana wameamua kujitoa kwenye social media, lakini pia wamekuwa wakikataa show na kazi mbalimbali za kisanii kwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, lakini pia Kwaresma, ili wapate funga thabiti na maombi yao yaweze kupokelewa. Tunafahamu katika dini zetu ndio imekuwa taratibu ziko kama hivyo. Sasa leo kwenye peji au ukurasa wa Instagram wa msanii DullahMakabila, of course ameshare na kuandika kitu ambacho kimewashangaza watu wengi sana. Sasa amewaacha mashabiki zake wengine mguu wa kulia, wengine mguu wa kushoto, waende wapi? Wamshauri nini? DullahMakabila kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika hivi: kila nikitaka kukataa show kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani, wenye show wanaongeza hela. Nikiendelea kukataa, asubuhi inafika naombwa hela za futari. Mungu nisamee, kipaji umenipa mwenyewe. Akaweka emoji ya kulia. Lakini pia hii post imesindikizwa na nyimbo ya Boni Mwaitege, nisamee. Anaomba msamaha kwa Mungu, ameshindwa kuvumilia. Kila kikataa show, wale ambao wanamuita kwa ajili ya show wamekuwa wakiongeza hela. Promoter ameweka mkwanja mrefu, Dulla anashindwa afanye nini. So hiki kitu kinawezekana kikawa kimemtafuna kwa muda mrefu, na ndio maana ameweza kushare ili mashabiki zake waone, lakini pia wadau wa muziki, na akionekana basi anafanya show kwa muda huu watu wamsimshangae. Ameamua kueleza tu ulimwengu, lakini pia audience yake kupitia ukurasa wake wa Instagram ili waweze kujua bwana kitu gani ambacho kwa sasa hivi anakifikiri. Sasa mimi kupitia comment nimeweza kuona watu wengi sana wamekuja, ikiwemo wasanii wenzake, watu maarufu, lakini pia washabiki ambao wamekuwa wakiufuatilia mziki wake, wamedondosha comment zake nyingi sana hapa. Na nilikwambia before kwamba amewaacha watu mguu wa kulia na mguu wa kushoto, hawaeleweki waende wapi. Dulla ameposti hivi ili apate ushauri, nadhani afanye nini, akapige show au aachane na hayo mambo kwa sasa. Na kama anavyokwambia, akikataa show basi hata familia yake na ndugu zake wa karibu wamekuwa wakimfuata akitaka hela ya futari. Tunajua wasanii wetu wengi sana wanatokea kwenye familia za kimaskini, so watu wao wa karibu, lakini pia ndugu jamaa na marafiki wamekuwa wakiwategemea kwenye harakati zao, wanapofanya basi chochote kitu kinaenda kwao. Sasa comment mbalimbali hapa naenda kuzisoma. Kutoka kwenye comment nakutana na comment ya Kayumba. Anasema da Abdalla, akaweka emoji ya kucheka sana. Wolper naye ameweka emoji ya kucheka. The same to Kiredio naye emoji ya kucheka. Simple the Boy, MC Garabi wameweka emoji za kucheka. Dawei yeye amesema sawa ndo uje na Boni Mwaitege. Mwingine anasema huyu ni YRB International, amesema kaokote acha, yes. Huyo huyo Mungu kila siku ndo mnamuomba awape riziki. Riziki ikiwapa mnaanza tena mapepe. Kachukue hela chali yangu, utanishukuru baadaye. Hii ni comment ya DJ of course. Mwingine ni Eliudi anasema kuwa na msimamo Abdalla. Mwingine anasema chagua moja sasa, kuheshimu Mungu au uheshimu pesa. Mwingine anasema kaka, burudani haihusiki na funga yako. Mungu aangalii hiko kipawa kakupa yeye. Maoni mengine ni ya kibinadamu tu, ila uhalisia hakuna dhambi hapo. Kama unachokifanya ni dhambi, basi itakuwa uache kabisa, sio mwezi huu. Dolvani amecheka sana. Mwingine amesema kwa hiyo miezi yote 11 hujapata pesa ya kutosha kuweka akiba ya futari, huu mmoja ndo unatosheka. Yes. Mwingine anasema njaa mbaya sana Abdalla. Heshima yako iko wapi? Unaheshimu Mungu au pesa? Mwingine anasema kwa hiyo wapi tunakipiga sasa kakaangu superstar. Hizi ni baadhi ya comment. Of course kuna comment nyingi sana hapa. Kwa muda huu comment zaidi ya 1000 zipo kwenye ukurasa huu wa Instagram wa DullahMakabila. Watu wamejaribu kumshauri, wengine wanasema akachukue pesa, kuna watu wanasema ulikuwa wapi miezi yote kutengeneza pesa nyingi ili utulie kwenye huu muda wa mwezi mmoja. Tunaona wengine wanaenda mbali wanasema ujifunze kuweka akiba, wengine wanamwambia aende, wengine wanamwambia asiende.
Hiko ndo kitu ambacho kinaendelea sasa hivi kwenye ukurasa wa Instagram wa Dulla Makabila. Of course hii ndo post yake ya mwisho, yani hii ndo post yake ya kwanza ukiingia kwenye ukurasa wake wa Instagram, na imekuwa na reaction nyingi sana of course, kwa sababu ameshare hivi, basi watu wengi sana wameenda kumshauri Dulla Makabila, na wewe una nafasi ya kumshauri akapige show au aendeleze funga yake. Mimi naitwa Emma Tris na hii ni Ibongo ya Bongo Pod. Endelea kutufuatilia kwenye ukurasa zetu wa Instagram, Facebook pamoja na TikTok @bongopods.